Uwanja wa MAJIMAJI ambao unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma CCM umefanyiwa marekebisho ili uweze kutumika vizuri katika mashindano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imeanza hivi karibuni. Uwanja huo wa MAJIMAJI umekuwa ukilalamikiwa na baadhi ya timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kukosa ubora hasa katika maeneo ya kuchezea, kukalia viongozi pamoja na milango ya kuingilia. Ni kitu gani hasa kilichowasukuma viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma? Huyu hapa katibu wa chama hicho Amina Imbo na kauli yake.
Na tukaona tukarabati hivi angalau watu waweze kuvutikwa na uwanja huu, kwa sababu watu wanaingia, kuna mechi wanaingia watu wa kutoka mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, na waweze kuvutika na uwanja wetu ili waweze kuja kufanya mechi hapa. Uwanja ni mzuri, umekaa kistandard na tumerekebisha vitu vingi ambavyo vile vilikuwa vimeharibika, na mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote na nchi za nje waje Ruvuma kwenye uwanja wetu wa MAJIMAJI.
Na ndio maana uwanja umekuwa duni, hauangaliwi, uwanja umeharibika, milango mibovu, vyoo vilikuwa vibovu, hakuna mabenchi, mabenchi yenyewe ni ya mbao kama hospitalini, lakini katibu wa CCM wa mkoa amekuja amebadilisha.
Kwa upande wao, wadau wa soka mkoa wa Ruvuma wanazungumziaje juu ya ukarabati wa uwanja huo?
Imeboresha huduma ya soka na vile vile imeweza kuweka msisimko na mwendelezo fulani katika upande wa soka.
Kusema kweli uongozi wa sasa hivi umefanya kazi kubwa sana, tumefurahi. Tumefurahi kusema kweli, uongozi huu na uendelee kujitahidi kuboresha vizuri uwanja wetu.
Mimi ni Enhadi Ignas, Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.